Sisi yani makocha wazawa ndio huwa tunazali nao. Mimi sikufichi. Yani mimi viongozi kama wananisikia, Matola unamwachia timu. Mwangalia yule kocha wa Mamelodi Sundowns. Makocha wangapi wamepita wa kigeni pale wameshindwa kuwapa taji.
Mtavumilia, mtakapofungwa mtavumilia.
Kwa nini tusivumilie Mamelodi si wale? Si ule si mchezaji wao yule.
Eh?
Alikuwa kocha mchezaji wao kacheza kwa mafanikio makubwa, kawa kocha msaidizi, kapewa timu. Kwa hiyo na sisi tuje huko tuwaamini.
Kwa unaambia viongozi wamwachie Matola timu.
Yaani ikiwezekana hebu waachane na biashara za kuhangaika hangaika na makocha.
Wamwachie.
Kwa sababu makocha wenyewe mimi naona wanakuja wanatusumbua tu. Matola huyu mwache aachiwe timu.
Watu
Ikiwezekana avutwe na Mgunda wasaidiane na Matola waendeshe timu tumalize hiyo. Ushauri kwa Yanga na kwa Simba. Kama wanataka kuendelea sawa kuzipeleka hizi timu mbele, tutoke kwenye uhalisia matokeo ya dabi, kwa sababu matokeo ya dabi huwa yanaharibu mambo mengi sana. Dakika 90 za dabi zina create good life to the player, umeelewa, pamoja na viongozi, pamoja na mashabiki na wanachama, na vile vile zina uwezo wa kuharibu maisha ya mchezaji na maisha ya viongozi. Dabi. Sasa tukikaa kwenye uhalisia wa dabi, yani kwamba matokeo ya dabi ndio iwe reflection ya maendeleo ya timu yako. No, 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 no. Yaani matokeo ya dabi yabakie kuwa kama matokeo ya dabi, ukitoka uwanjani focus katika maendeleo ya kuiendesha timu. Lakini tukichukulia kwamba matokeo ya dabi ndio iwe uhalisia ya kuangalia mchezaji ana kiwango gani, umeelewa? Timu inacheza katika performance gani, lazima tutaharibu kila kitu, kwa sababu mechi ya dabi huwa ina science ya mpira na ina tradition. Sasa hizi tradition ndio walotushinda wa jamaa.
Ya TVE ambayo inakupa nafasi ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tuko na mashabiki wa Simba ambao tunaenda kuzungumza nao, lakini pia niko na mwenyekiti wa tawi la Karume ambaye tuko naye hapa kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yanahusu ndani ya Simba. Tutaenda kuzungumza mengi sana, mashabiki wana taarifa nyingi sana. Utakuwa unafahamu pia kuelekea katika mchezo ambao Simba wataenda kumenyana na ASEC Mimosas siku ya tarehe 25. Tutapata pia maneno ya mashabiki ambao niko nao hapa. Karibuni sana ndugu zanguni.
Asante sana.
Asante.
GB 64.
No, no.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Abdul Shaibu Ega aka GB64. Ni msemaji wa tawi la Simba Karume Unstoppable ambalo linapatikana Karume pale Boma. Ni tawi kubwa, tawi ambalo linatoa great support sawa katika kusupport timu yetu ya Simba. Ni tawi ambalo lilochangia vikali mpaka mashabiki tunaenda kutoa good performance katika mechi ya FL mpaka tunakuja kupata zawadi tuzo kutoka kwa CAF kwamba sisi ni mashabiki bora, lakini mchango mkubwa ulitoka katika tawi la Karume.
Naam, na mwenyekiti hapa Daudi Saidi.
Na naam. Yeah, ni kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Sisi kama mashabiki wa Simba na viongozi wa matawi tunajivunia kwanza kupata tunzo ya mashabiki bora. Sasa ili tuliweke sawa hili ni mechi ya tarehe 25 kuonesha ukubwa wetu ukoje, kuonesha jinsi gani Simba tunajua kushangilia mpira wa Tanzania, kwa sababu tumeona mambo mengi tunaweza tukayaweka yakawa sawa na kuona katika mechi ambazo zilizotoka tulishapoteza, na hapa tulipo focus yetu ni kuangalia kabingwa, tunasonga mbele. Kwa hiyo tuseme mashabiki wote Karume na Tanzania nzima tuungane kwa pamoja tukajaze uwanja. Mechi yetu hii, na sisi ndio wenye mechi, tunaamua tu tushinde goli ngapi, tuamue tufanye nini. Kwa hiyo tupambane tuweze kupata matokeo mazuri sana mechi ya tarehe 25.
Bahati mbaya mnaelekea katika mchezo ambao mimi nasema ni mgumu kwa sababu historia ya ASEC Mimosas na Simba, nakumbuka goli 3 2022, 2022 mwezi wa 3 mlipigwa hizo na mmetoka kupigwa kupoteza mbele ya mtani wa jadi Yanga. Kama mashabiki mko down hivi?
Hapana, yani mashabiki waliokuwa down ni wale mashabiki ambao wanaenda na upepo, lakini sisi ambao mashabiki wa Simba kweli kindakindaki hatuwezi kwenda na huo upepo. Yeye alishinda goli 3 kwake na sisi tulishinda nyumbani. Kwa hiyo tuseme kwamba ni advantage kubwa. Na je, baada ya mechi hiyo ilivyoshinda nani alienda katika robo finali? Mimi na yeye, nani alipita robo finali? Kwa hiyo tuseme kwamba sisi Simba Sports Club tunajua jinsi gani ya kucheza makundi, kwa sababu tunajua tuna mechi na nyumbani, ugenini matokeo, lakini tuna uhakika msimu huu tunataka tujue wapi tulikosea ugenini, lakini nyumbani tunajua ni uhakika kesho kutwa tunapata goli nyingi, lakini tunapokwenda ugenini tunataka tujue wapi tulikosea mpaka wakapata goli 3, Manula kadaka penalti 2. Nadhani ni mechi ambayo ilikuwa na rekodi nzuri na ilikuwa ni mechi nzuri sana.
Kwa nadhani tunawafahamu vizuri ASEC na sisi kama Simba Sports Club na mashabiki kwa ujumla na viongozi tumejipanga, tumejiandaa. Mwisho wa siku tutaenda kupata goli nyingi na ushindi mkubwa. Sisi tuseme tu kwamba hatujashuka kwa sababu tumefungwa na timu ndogo kwa makosa madogo, lakini tutajipanga kwa timu ambayo tunaenda kucheza nayo. Sababu
Hiyo timu ndogo ambayo unaisema ni timu gani?
unajua timu kubwa huwa haitambi inapofungwa, inaposhinda kwenye timu ndogo. Lakini timu ndogo ikiifunga timu kubwa lazima iwe na taarifa kila sehemu na mabango na nini.
Iweke na mabango.
Unajua Simba ni nafasi ya 8, Yanga ni nafasi labda ya 600 huko. Sasa anapokuja kumfunga mkubwa lazima atangaze, kwa sababu ni timu zenye top 10. Top 10 maana yake Simba yumo katika, ukichukua timu zote na yeye anaona kwamba amemfunga katika timu kubwa, yupo katika timu 8 za robo finali yupo Simba. Kwa hiyo lazima aweke mabango, lakini mwisho wa siku anashangilia kuifunga timu kubwa. Ndio maana anaonyesha Afrika nimemfunga, wewe Halali nimemshindwa, mimi nimeweza kumfunga huyu mtu mkubwa, sasa nimemfunga goli 5. Sasa tunakuletea message. Sasa mimi nawaambia wenyewe wakalili tu kwamba wametufunga sisi goli 5 ni mistake na wamepata nafasi, lakini sisi tunachosema ubingwa kwa pale pale. Tumeshachukua kombe la kwanza, tunaenda kuchukua kombe lingine la ligi, FA na makombe yote. Sisi wenyewe tuna.
Ila mabango bila shaka yanakukera sana.
Kwa mimi kwa upande wangu kwanza sioni faida ya bango na sioni linanikera nini.
Hayakukeri?
Aliwezi kunikera bango kwa sababu sijafungwa na timu kubwa, nimefungwa na timu ndogo, kwa hiyo hana haki ya kucheza. Sasa nyumbani ukikuta watoto wanacheza, hawezi akacheza baba. Ukikuta mama anacheza, hawezi akacheza baba. Maana yake lazima kuwe na mkubwa ndani ya nyumba. Katika Tanzania hii Simba ndio timu kubwa. Kwa hiyo nikifungwa na EF lazima waweke mabango washangilie. Nikifungwa na hawa timu zao lazima washangilie. Kwa timu zote 16, timu moja tu ndio timu kubwa, Simba Sports Club.
GB 64 anasema mlifungwa na timu ndogo. Kuna yani usawasawa wa kauli hiyo, timu ndogo. Yanga ni timu ndogo.
Hiyo iko wazi, hiyo iko wazi. Ukirudi kwenye ligi hapa, Yanga ni mkubwa. Sawa, Yanga ni mkubwa kwenye ligi, lakini tunapoelekea huku kimataifa, sawa, kwenye mpira wao sasa, mpira wa Afrika, Yanga ni timu ndogo sana bado. Na ndio maana umeona hata viashiria, timu ndogo inajionyesha tu hata katika viashiria. Kwa sababu mara ya mwisho Yanga kuifunga Simba goli 5 ni mwaka 1968. Yani almost 55 years.
Wakati Simba inaitwa Sunderland.
Simba inaitwa Sunderland ndio alitufunga.
Kwa hiyo Simba hii haijai kufunga.
Simba hii haijawahi kufunga, ndio kwanza ameanza. Lakini sisi tushawafunga goli 6. Hakuna rais ambaye hatujampa zawadi. Sawa, Nyerere alipewa goli 6. Sawa, Kaja Ali Hassan Mwinyi alipewa goli 4.
Mkapa.
Amekuja Mkapa amepewa goli 4. Amekuja Kikwete mwenye timu yake, mwenye hiyo timu inayojinasibu, kapewa goli 5. Sawa, 2012.
Ila Yanga amekuja kuwakera sana kwa sababu wamekuja kuwapa mkono mbele ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Umeelewa? Hata sisi bado Mama Samia tutampa zawadi bado. Hakuna rais atakayeachwa bure nchi, apiti bure. Lazima apewe zawadi. Mzee Magufuli alipewa goli 4. Kwa hiyo na Mama Samia na hii wao wametupa 5. Mimi amshua uongozi wangu unauelewa. Yaani watu wa sasa hivi wana mikakati. Yaani kuelekea mechi ya tarehe 20 mwezi wa 4.
GB 64 unaongeaga sana na kuonaga sana kwenye mitandao ya kijamii unaongea sana.
Yanga lazima acheze more than 5. Yes. Yes.
Lakini mara baada ya kupata kichapo cha goli 5 ukawa umepoa. Nini kilifanya upoe sana?
Labda wewe uingii. Mimi hakuna mtandao, yani hakuna mechi ambayo ilonipoteza. Sawa? Labda kama mechi ya National Rally tulivyoshindwa kufuzu, lakini sio na Yanga. Yanga ni timu ndogo. Yanga si mshamfunga.
Ule mkono hujakupa shida kabisa.
Wala yani mimi pale pale uwanjani tu nikitoka, kwa sababu ili uendelee. Yaani vilabu vyote, na hiyo ushauri kwa Yanga na kwa Simba. Kama wanataka kuendelea, sawa, kuzipeleka hizi timu mbele, tutoke kwenye uhalisia matokeo ya dabi, kwa sababu matokeo ya dabi huwa yanaharibu mambo mengi sana. Dakika 90 za dabi zina create good life to the player, umeelewa, pamoja na viongozi, pamoja na mashabiki na wanachama, na vile vile zina uwezo wa kuharibu maisha ya mchezaji na maisha ya viongozi. Dabi. Sasa tukikaa kwenye uhalisia wa dabi, yani kwamba matokeo ya dabi ndio iwe reflection ya maendeleo ya timu yako. No, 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 no. Yaani matokeo ya dabi yabakie kuwa kama matokeo ya dabi, ukitoka uwanjani focus katika maendeleo ya kuiendesha timu. Lakini tukichukulia kwamba matokeo ya dabi ndio iwe uhalisia ya kuangalia mchezaji ana kiwango gani, umeelewa? Timu inacheza katika performance gani, Lazima tutaharibu kila kitu, kwa sababu mechi ya dabi huwa ina science ya mpira na ina tradition. Sasa hizi tradition ndio walotushinda wa jamaa. Hivyo wewe unaamini Simba tradition, Simba icheze na kiwango katika kiwango kile na timu namba 1 barani Afrika ambaye anajiandaa kwenda kupambana na Man City katika klabu bingwa wa dunia, itolewe kwa kanuni, ije ifungwe na timu ndogo kama Yanga?
Tradition. Lakini kabla ya mchezo na watani wa jadi, lakini pia kabla ya mchezo wa National Al Ahly, mlikuwa nasema Simba inacheza lakini Simba inafunga lakini haichezi mpira mzuri. Unasema kufungwa na Yanga sijui na nini na nini na nini. Kwa nini hamuheshimu Yanga ambayo ilikolea muda mrefu mpaka kufika kwenye hatua kubwa sana ya mashindano?
Hapana, umesikia? Vitu vingine ni propaganda tu. Yaani sio kwamba Simba alikuwa hachezi mzuri, kwa sababu statistics za ligi sawa, mpaka sasa hivi Simba anaongozwa kwa kupiga pasi nyingi. Kwa mimi mtu anaponiambia kwamba Simba hachezi mpira mzuri, mimi siwezi nikamkubalia. Simba kashapiga sasa hivi pasi almost 3,000 na kitu, Yanga 2,000 na kitu. Sasa Simba hachezi mpira mzuri.
Kwa nyie sasa hivi mnaringia kwenye swala la pasi, sio magoli matano ambayo Yanga aliyapata.
Sisi swala magoli matano vitu vya kawaida. Akafungwa Manchester msimu wa mwaka jana na Liverpool bwana goli 7.
Shatafuta kichaka. Bwana mwenyekiti wa tawi, matawi sasa hivi yamekuwa kuna mengine yako dormant.
Naam.
Karume kidogo umechangamka pale. Kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, unaona kabisa mashabiki watajitokeza kutokana na hali ambayo imepita hapo katikati, na nyie kwa upande wenu ambao tayari mshakuwa na hamasa, mnawasaidiaje waweze kutokea?
Moja kubwa nadhani tuko na GB 64 pale kama msemaji wa tawi na mhamasishaji mkubwa. Sisi kama Karume tumejipanga kwenda uwanjani kwa wingi sana. Kuna gari zaidi ya 4-5 pale Costa tayari tushalipia, na ukataji wa tiketi pale katika tawi la Karume tunakatisha tiketi na tupo kwenye kituo, maana yake wale wote wanaohitaji tiketi pale wanapata. Kwa hiyo imetusaidia wingi wa kuhamasisha watu. Unajua pale Karume ni center, watu wakauki. Ni tofauti na tawi la Buza, ni kweli tawi lakini watu kwenda kuchukua tiketi kwa wingi na kwa si kama Karume. Kwa pale kuna watu wanakuja kutoka safari mbalimbali kuchukua bidhaa, wanatoka Rwanda, wanatoka Kenya, wanatoka Zambia, wakijua Chama anacheza siku ya Jumamosi na mimi natakiwa niondoke Jumatatu, iweje nikamwangalie Chama na Moses Phiri, nikimaliza hapo ndio nipande safari ya kwenda wapi? Zambia. Kwa hiyo atakapouliza pale anaponunua kiatu au anaponunua nguo, atauliza jamani, naendaje uwanjani? Ataambiwa tiketi. Sasa tiketi napataje? Maanake mimi sio Mtanzania, no, ni Zambia au ni Mkongo. Ataambiwa hapana, ukivuka hatua mbili utakutana na bango kubwa limeandikwa Karume Unstoppable, tawi kubwa pale ndani kuna tiketi. Maana yake hamasa inazidi. Kwa hiyo na sisi pale huwa ni vionjo vya kila wakati, media tunapitia kila wakati. Kwa hiyo nadhani amsha inakuwa ni kubwa sana, na ndio tawi iliyokuwa mjini. Matawi mengi yapo lakini hayakai masaa 24. Lakini ukienda tawi la Karume Unstoppable kila muda viongozi wapo, atakuwepo katibu dakika kadhaa, atakuwepo msemaji, atakuwepo mjumbe, atakuwepo mwenyekiti, atakuwepo. Kwa hiyo tunapokezana ili kuliendo tawi, kila mtu apate anachokihitaji, na ndio maana katika hamasa huwa inaanzia pale kwenda kwingine kwa sababu ya wingi wa watu. Yaani unapofika tu Karume sasa hivi, ukiingia ile form pale Karume pa, yaani cha kwanza utakutana na washabiki wa mpira katika asilimia 85 mpaka 90 ni Simba Sports Club. Ndio maana tumeweza kumiliki vijiwe zaidi ya vitatu vya kuuza hata kahawa. Maana yake tunabadilishana mawazo ya mpira na mambo ya soka yakoje.
Kuna swala ambalo watu wanashangaa hivi, kwa nini mnaweza kujaza uwanja kwenye siku ya Simba Day, lakini inapokuja mechi za kiushindani uwanja unakuwa nusu, matobotobo mengi. Nini shida ya mashabiki? Kama mashabiki pia una nafasi GB 64, hebu tuambie shida ni nini?
Hichi ni hali nataka tutoe angalizo kwa especially wauzaji wa tiketi. Sawa, hawa watu wa N-card. Unakuta mtu anaenda ananunua tiketi nyingi, anataka baadaye alangue. Ukiangalia tiketi kwenye mitandao zinakuwa ni sold out. Watu wanakuja wanatafuta tiketi wanakosa tiketi. Alafu mwisho wa siku na wao wanatarajia waende wakalangue uwanjani, wakifika pale wakikuta mazingira magumu wanashindwa kuuza zile tiketi. Matokeo yake watu ulinzi unakuwa mkali, wanashindwa kuingia. Kwa mfano kama mechi ya African Football League na Egypt, ulinzi ulikuwa mkali sana. Kwa hiyo mtu kuingia kiujanja ujanja walishindwa. Na tiketi nao wale wauzaji walishindwa kuuza zile tiketi. Matokeo yake wengine walikamatwa nazo, wengine walibaki nazo zile tiketi. Mwisho wa siku unakuta kuna spaces zinafanya zinabaki. Lakini mimi naamini kabisa kwamba mashabiki wa Simba inapofikia mechi ya kimataifa Huwa wahitaji hamasa kubwa sana.
Mbona Simba Day hilo swala unalizungumzia linakuwa halipo? Simba Day watu wanajaa, kwani watu wa Mkadi sio wanakuwa husiki? Mkadi.
Simba Day, yani kilichokuja kujitokeza kwenye Simba Day, yani wale wauzaji walivyonunua tiketi za ulanguzi waliziuza free tu. Lakini ile siku ile ya African Football League ulinzi ulikuwa mkali sana. Nimeshashuhudia watu karibuni wawili watatu walikamatwa. Yaani mtu ana marundo ya tiketi unakuta anafanya nini, anakamatwa. Kwa hiyo ulinzi ulikuwa mkali. Wewe taratibu za siku ile uliziona. Lakini Simba Day watu walikuwa free. Yaani ule mrundikano, mkusanyano, lakini siku ya African Football League ulikuwa ukifika tu pale direct. Umeelewa? Kama unakumbuka barabara zilifungwa. Kwa hiyo kukawa kuko open sana, alafu ulinzi ulikuwa mkali. Kwa hiyo ndio maana watu walishindwa kuuza tiketi. Lakini mimi naamini kwa hii kesho kutwa, mimi ninawaasa mashabiki wa Simba, tuzo tuliopewa ile ni deni. Sasa tunatakiwa tuwaonyeshe CAF kwamba sisi ni kina nani. Tukachukue na hii tuzo ya nini? Ya klabu bingwa ya mashabiki bora.
Kama mashabiki, Simba inaingia kwenye mchezo mkubwa ikiwa ina caretaker, sio kocha mkuu, haina kocha mkuu. Naiona vipi nafasi yenu hasa kwenda kufanya vizuri mbele ya ASEC Mimosas ambao mchezo wa mwisho nakumbuka ASEC ndo ambao waliwashinda goli 3 wakiwa nyumbani. Vipi mnaona mchezo utakuwa aina gani bila kocha?
Kwanza ASEC Mimosas historically uwanja wa Mkapa pale kashakuja mara ngapi? Mara mbili kukutana na Simba.
Mara mbili.
Alikuja 2003 alichezea goli 3 hizo hizo. Na hii juzi hapa sasa katika shirikisho mwaka juzi alichezea goli 3. Kwa hiyo sisi akatufunga 3 na yeye tumemfunga nini? Tumemfunga 3. Kwa hiyo hii tumefanya nini? Tumefungana. Kwa hiyo historical background ya ASEC Mimosas na Simba kwamba tumekutana mechi 4, yeye kashinda 2 nyumbani kwake na sisi tumeshinda 2 nyumbani.
Mnaingia bila kocha, kocha mkuu manake.
Ukisema tunaingia bila kocha utakuwa unamkosea Matola.
Kocha mkuu.
Matola, unajua sisi wa Tanzania tuko hivi, nabii akubaliki kwao. Matola ni mkocha mkubwa sana. Umeelewa? Kwa sababu Matola, yani ukiangalia takwimu za Matola, robo finali zote unazungumzia za Simba, Simba ipo chini, ipo na Matola. Matola yupo kama nini? Kama kocha msaidizi. Kwa hiyo ana great experience from great coaches. Matola amekaa na Patrick Aussems, Matola amekaa na Didier Da Rosa, Matola amekaa na Pablo, Matola amekaa, yani makocha wote waliokuja Simba walikuwa nani? Walikuwa pamoja na Matola. Kwa hiyo ana experience kubwa sana katika mashindano ya kimataifa. Na sasa hivi vile vile ameshaongeza nini? Ameshaongeza elimu. Kwa hiyo Matola ana experience kubwa. Kwanza ashacheza mashindano ya kimataifa kwa mafanikio na vile vile ameshakaa Simba kama kocha msaidizi kwa mafanikio.
Kuna wakati Matola, mwenyekiti tuambie, mwenyekiti wa matawi, mlikuwa mna kama mnamuona kama hafai Matola.
Na
Kuna maneno makali yalikuwa yanatoka juu ya Matola. Tumemsikia GB 64 anazungumza kwamba Matola hivi aheshimiwe Matola. Kuna kipindi alikuwa anatupiwa maneno makali sana Matola.
Matola kutupia maneno makali kwa kipindi hicho. Unajua alichosema JB ni kwamba Matola amekuja pale Simba akiwa bado mdogo, akiwa bado kocha anahitaji kupata elimu kubwa. Amepata elimu ya shule na amepata elimu ya walimu. Unajua raha sana ukiwa unakaa na mtu ambaye anaongoza darasa wa kwanza, afu unakaa naye pembeni yako, unapata mambo mengi sana na elimu kubwa. Sasa amekutana na makocha wakubwa, amekutana na kocha msaidizi wa Real Madrid pale Pablo yupo, anakutana na Kishingo, anakutana na Uchebe. Maana yake anaokota vitu. Kocha msaidizi mshauri wake ni kocha mkuu, mshauri wake ni kocha msaidizi. Sasa msaidizi anapopata kushauriana naye, maana yake na wewe kama una akili haraka unabeba kitu. Amekaa na Mgunda amebeba kitu, japo ni mzawa amebeba. Kwa hiyo ni kila elimu anapoipata, nadhani Aisha kulizungumza Mgunda. Kwa nini unapenda kuwa kocha msaidizi wakati ulikuwa kocha mkuu wa Coast? Akasema ninapokutana na makocha kutoka nje nina kitu najifunza kutoka kwao. Huyo Mgunda. Sasa iweje Matola asijifunze kutoka kwao? Maana yake sasa akajifunza, tukamwongezea cheti cha kwenda kusimama sehemu fulani fulani. Maana yake sasa ana uwezo wa kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club.
Kwa kumalizia.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Simba kwanza, stage kubwa zile, haya stage Simba tumepelekwa na makocha wazao. Sawa, mwaka 74 tulipelekwa na kocha alitoka Tumbako akaja Simba, ndo alipeleka Simba nusu finali ya klabu bingwa. Mwaka 93, umeelewa? Mwaka 93 tulikuwa na Abdalla Kibadeni. Sawa, legend mchezaji wetu. Umeelewa? Ndo alikuwepo kocha mkuu. Ndo alipeleka Simba finali. Sawa, la kombe la nini? La shirikisho, kipindi kile kinaitwa kombe la CAF Abiola.
Shirikisho.
Sawa, kwa hiyo sisi yani makocha wazawa ndio huwa tunazali nao. Mimi sikufichi. Yaani mimi viongozi kama wananisikia, Matola unamwachia timu. Mwangalia yule kocha wa Mamelodi Sundowns. Makocha wangapi wamepita wa kigeni pale wameshindwa kuwapa taji.
Mtavumilia, mtakapofungwa mtavumilia.
Kwa nini tusivumilie Mamelodi si wale? Si yule si mchezaji wao yule. Alikuwa kocha mchezaji wao kacheza kwa mafanikio makubwa, kawa kocha msaidizi, kapewa timu. Sile ameenda amemtoa National Al Ahly nusu finali, amekuja amemtoa Wydad kwenye finali. Si yule kawapa taji. Hebu angalia taji la mwisho kuchukua Mamelodi Sundowns ni 2015 ndio taji la mwisho ambao anachukua na Pitso Man. Even Pitso Man alikuwa ni msaidizi pale, lakini baadaye nani caretaker kaachia timu, kaenda akachukua taji ile pale. Sasa hivi ni kocha mkubwa, kashafundisha National Al Ahly, kashafundisha Saudi Arabia, kashachukua yale mataji mara tatu, lakini alikuwa kocha msaidizi. Even Matola huyu, angalia TP Mazembe vile vile. Ni maligi tu wachezaji wao ndio wanaifundisha timu. Kwa hiyo na sisi tuje huko tuwaamini.
Kwa unaambia viongozi wamwachie Matola timu.
Yaani ikiwezekana hebu waachane na biashara za kuhangaika hangaika na makocha.
Wamwachie.
Kwa sababu makocha wenyewe mimi naona wanakuja wanatusumbua tu. Matola huyu mwache aachiwe timu.
Watu
Ikiwezekana avutwe na Mgunda wasaidiane na Matola waendeshe timu tumalize msimu. Alafu tuangalie kama wataifikisha wapi timu. Mimi na uhakika kabisa Matola kwa mbinu alizochukua kwa makocha waliopita misimu yote ile ya robo finali, Matola ile timu anaivusha. Kwa sababu Simba ina wachezaji wakubwa. Wachezaji wenyewe wale vichwa vyao kama makocha ni mental ability player.
Asante. Kwa kumalizia, tunaiona wapi Simba angalau kwa sekunde kadhaa? Watu wengi wanasema kwamba Simba haitafika hatua ya robo finali. Kwa makundi hapa itaishia huku kwa sababu ya hali ilivyo sasa hivi. Kwako wewe sekunde kadhaa.
Sasa kama tumecheza na Al Ahly namba 1 Afrika, tumetoka naye sare ya yeye nyumbani kwake ndio wanaomba sare ya goli 1-1. Maana yake kuna timu gani kubwa zaidi ya Al Ahly? Kwa hiyo tuseme kwamba Simba fainali au nusu fainali au kuchukua kombe la Afrika mwaka huu iko wazi. Ni kujipanga, ni kuweka sawa, tuende pale tufike robo fainali. Januari imefika, tutaclear makosa madogo madogo ya kuongeza hapa na pale ili tuweze kuvuka robo kwenda nusu fainali na kwenda fainali. Kwa tutegemee kufika fainali kwa sababu mwaka huu nafasi ipo, ni wastani mkubwa tu wa Simba Sports Club kujiandaa na kufika mbele. Lakini rekodi ya robo fainali kwa mwaka huu haitokuwepo. Ni zaidi ya robo fainali. Yaani mwaka huu ni nusu fainali, target kwenda mbele. Ndio maana walimu wengi wanaomba CV, kauli ya kwanza, timu hii hapo nusu fainali inafika ifiki, haifiki kaa pale, njoo mwingine, timu inafika nusu fainali. Ndio maana tunachukua muda. Hatutaki kocha, bora tumpe Matola na Mgunda. Tuone watakapofika, watakapoishia, kuliko tuwete kocha tumpe mkataba mrefu atupeleke robo fainali. Kawaida sana robo fainali miaka 4. Huu ni mwaka wa nusu fainali au fainali.
Kuna makocha wanakimbia Simba pale, hakuna pesa ya kutosha, mshahara utoshi. Mlikuwa mnamtaka Benchika, nasikia naye kaingia mitini. Tuzungumze kwa mara ya mwisho. Kwa kumalizia, ligi kuu inaonekana Yanga anaweza kabeba tena kwa angalau kwa sekunde moja.
Anabeba kwa kigezo kipi? Tofauti ni point 5, si tuna mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo una uhakika kwamba Yanga hatofungwa.
Matumaini bado yapo.
Matumaini bado yapo makubwa tu. Alafu hili swala la sisi kwenda robo, sisi ni kitu cha kawaida. Hatujawahi kufeli kwenye makundi Simba. Yaani misimu yote hii mitano hii tangu bosi awekeze, Simba haijawahi kufeli. Simba tukiingia makundi tayari sisi tushaenda robo kwa sababu tuna plan. Hebu fikiria scenario iliyotukuta mwaka jana. Tumetoka kupigwa na Horoya, tunakuja kupigwa na nani? Na Raja Casablanca, tunapoteza point 6. Lakini Simba anajipanga na kwenda robo. Sasa tumefungwa kwenye ligi, yani hata mashindano ya makundi hayajaanza. Na hii scenario ya Yanga, ndio maana mimi nawaambia mashabiki wenzangu tujitokeze kwa wingi ili tuje kuisupport timu yetu. Wasichukulie matokeo ya dabi wakaja kuweka reflection katika mashindano ya kimataifa, tutakuja kupotea kweli. Lakini kikubwa dabi tuachane nayo, tuangalie sasa, tufocus katika nini? Mashindano ya kimataifa. Simba hatujawahi kufeli hata mara moja.
Simba hawajawahi kufeli hata mara moja. Ni mashabiki wa Simba, lakini kwa muhimu yupo mwenyekiti wa tawi la Unstoppable pale Karume, Saidi
Said Daudi.
Saidi Daudi ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa, lakini GB 64 naye tukopo naye hapa kuzungumzia kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo muhimu sana ambao utachezwa siku ya tarehe 25 kwenye dimba la Mkapa. Na kumbuka hii ni boardroom ya namba 10 TVE. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana.